Kwenye mitandao bana yameweza kusemwa mengi sana kuhusu kuvunjika kwa mahusiano ya Haji Sunday Manara na mke wake ambaye ni Zaylissa. So utakumbuka Zaylissa bana aliweza kumtuhumu Haji Manara kuwa ni mwanaume ambaye hayuko real. So alitoa ufafanuzi zaidi akidai kuwa mtoto wa dada yake, ambaye ni mtoto wa dada yake huyo mwanamke wa Manara ambaye ni Zaylissa. Alitoa ufafanuzi zaidi akisema kuwa Haji Manara alikuwa anamtongoza mtoto wa dada yake mke wake, vitu kama hivi hapo. So yalisemwa mengi kwenye mitandao, kila mtu alijadili kile kitu ambacho anakiona kina usawa, lakini pia watu tofauti tofauti wakamdisi Manara. So ikaonekana kama Manara kuna namna amefanya mistake. So hazikuchukua siku nyingi, tuliweza kumuona Zaylissa akiwa na mwanaume mwingine baada ya kuaminika kuwa Manara tayari amempa mwanamke huyo talaka tatu. So kwenye mitandao ya kijamii ndo ziliweza kusambaa video tofauti tofauti Zaylissa akiwa na mwanaume mwingine. Sasa raundi hii bana, Manara ameweza kurevenge, ameweza kulipiza kisasi kwa kile ambacho Zaylissa alikuwa amekifanya. Sasa ukipitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara, kuna moja ya videos ambayo imemuonesha akiwa anafungua gari, akifungua gari alafu kwenye hiyo gari anatoka mrembo mmoja matata sana, lakini mrembo huyo hakuweza kuoneshwa kwa sura. Lakini kwa watafiti wa mambo, wanadai kuwa hii picha unayoiona hapa ndo yawezekana ikawa ni huyo mrembo ambaye alikuwa ameshuka kwenye hiyo gari ambayo Manara ndo alikuwa amefungua mlango. So baada ya kuposti video hiyo, video hiyo ndani ya dakika chache sana ilikuwa imependwa na watu zaidi ya 770, alafu ilikuwa ina comment zaidi ya 16,600. Kisha Manara kwenye video hiyo chini alitupia caption iliyokuwa inasomeka hivi: time to start a new chapter, cheers to new beginning. Kisha akaweka emoji za grass wakigonga cheers, kisha akaweka na kopa la love. So mambo yamekuwa ni mengi sana, Ni videos ambayo ina comment nyingi sana, kila mtu akiongea la kwake, ila wengi wao wamemdisi kana kwamba Manara amekuwa ni mtu ambaye anaachika sana alafu anaoa sana. So vitu kama hivi hapo. Mdau utakuwa na kipi cha kusema kuhusiana na hii? Basi utashusha comment yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.